Uibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja.
Bwana, mambo vipi? Bwana, hiyo ni nyimbo ya taifa ya Tanzania, na leo kumbuka kwamba ni 9 Disemba mwaka 2022 tunaadhimisha miaka 61 ya uhuru Tanzania bara, na leo nikiwa live maeneo ya Kiwangwa Pwani, wilaya ya Chalinze. Bwana, pembeni yangu hapo kuna nanasi. Bwana, Kiwangwa inasifika sana kwa ulimaji wa mananasi, kiasi kwamba mananasi mengi yanalimwa hapa. Na kumbuka kwamba miaka ya nyuma kabla ya uhuru huku kulikuwa barabara hakuna, kiasi kwamba mambo mengi yalikupo kufika mpaka huku, watu kufika mpaka itakuwa ni ngumu zaidi. Vile vile mananasi kukuja mpaka mjini ilikuwa ni ngumu zaidi. Kumbuka kwamba barabara ni kubwa ilikuwa inatumika na watu kutokea Tanga, watumwa walikuwa wanasafirishwa kupitia njia hii kuelekea nani Bagamoyo. Bwana, kumbuka leo ni miaka 61 ya uhuru Tanzania bara tunaadhimisha tukiwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye amepigana mambo mengi. Tunazungumzia miaka 61, kulikuwa mambo mengi, kulikuwa hakuna mabarabara, mareli za kisasa. Sasa hivi tunajivunia mambo mengi. Tunazungumzia halmashauri nyingi zimejengwa, vile vile hospitali, mambo mengi ambayo yamefanyika zaidi. Bwana, hili ni nanasi na hapa nipo Kiwangwa, na hapa kuna mwenyeji wetu ambaye nitapiga naye story kidogo, bitatu anipe story fupi hapa Kiwangwa. Bwana, samahani kwanza kukushtukiza za saizi hapa.
Nzuri.
Okay, samahani, unaweza kujitambulisha leo Tanzania wanakutazama waweze kufahamu.
Huyo anayenipiga nini kamera pale namfahamu.
Samahani, unaweza kujitambulisha ili Watanzania wanakutazama waweze kukufahamu.
Mimi natoa maelezo kama ni Ramadhani, jina langu ni mtu wa Kiwangwa hapa, nimezaliwa 54 na nimezaliwa, lakini niko hapa Kiwangwa.
Bwana, sasa hivi miaka 61 ya uhuru Tanzania bara. Wewe umesema miaka ya 54 huko kwamba wewe unaifahamu vizuri historia ya uhuru hapa Tanzania. Je, una kitu cha kutuambia si vijana ambao tumezaliwa karne hii ya mida sio mirefu?
Naweza nikaongea karne tulizopitia zilikuwa ni nzito, mipango ya mashida mashida, mabarabara, huduma za malazi, vyakula, lakini mpaka hivi sasa kidogo tunaona tunashukuru, mabarabara yapo, huduma nyingi zipo za maradhi, ama sio, tunashukuru, asante.
Bwana, Kiwangwa kama Kiwangwa inasifika sana na ulimaji wa mananasi. Na tuzungumzie sasa hivi ni msimu ambao ushaanza tayari, kiasi kwamba mananasi mengi ulipita barabarani kule, mananasi mengi yanauzwa. Je, wewe ni mkulima wa mananasi?
Mimi ni mkulima wa mananasi.
Na soko unalionaje soko la mananasi?
Soko mimi naona sisi wakulima mara nyingi tunateketea tu zaidi sana, waje tu wafanya biashara waje wanunue, lakini mambo ya masoko soko mara nyingi ama viwanda havipo. Zaidi sana mananasi yanapokuwa mengi huwa anaweza akawa anakufa, anapangwa mafungu hata 10 hapa kwa shilingi 1000.
Lakini Mama Samia Suluhu Hassan ameconnect biashara nyingi, unazungumzia watu kutoka Kenya, Uganda wanakuja hapa Kiwangwa kununua mananasi kwa bei nzuri zaidi, na kiasi kwamba amepata fursa ya masoko ya nje. Je, nyinyi mnanufaika vipi na watu ambao wanatoka nchi za nje, unazungumzia Kenya, Uganda kuja kununua mananasi hapa?
Tunashukuru kwa kutokana nje huko Kenya, Uganda kuja kununua hapa. Nashukuru Samia Suluhu Hassan, mama tuseme ndio nani wetu, rais wetu, anatusaidia sana, tunashukuru kupata vitu kama hivi.
Bwana, Kiwangwa kama Kiwangwa kuna kitu gani ambacho kinasumbua? Unazungumzia hapa miundombinu, barabara, mahospitali, shuleni, kitu gani ambacho sana sana kinatatiza sana huko?
Huku bwana, kwa kweli mara nyingi sana utakuja kuona hizo hospitali zenyewe, mama anaweza akawa mjamzito hapa na akapelekwa hospitali hapa hapo na angela angela akaambiwa aende Bagamoyo. Hatima yake saa nyingine akifika hapo kati hapo mama anajifungua. Sasa naona sielewi kama itakuwaje, maanake hospitali zipo, lakini naona sijui kama wahudumu sasa wanatuyayusha. Maanake sasa mtu mama mjamzito alafu kwenda kujifungulia barabarani hapo itakuwa tena hatujui sijui kama nini au sijui ndio inajipanga serikali au
Lakini mmejengewa barabara ya kisasa. Nazungumzia barabara kutokea Msata hapa Kiwangwa mpaka kufika Bagamoyo, barabara ya lami ambayo unaweza kuchukua nusu saa mpaka kufika hapo Bagamoyo, sio mbali sana. Kiasi kwamba barabara zingekuwa na changamoto, kiasi kwamba watu wangekuwa shida sana kwenda mpaka Bagamoyo. Lakini barabara za kisasa mmejengewa. Kitu gani ambacho kingine unahisi labda kinasumbua zaidi?
barabara ndio hivyo tunavyosema toka zamani, kwa kweli zilikuwa mashimo mashimo tupu kwa fedha za mchanga. Lakini hata hivyo barabara za lami kama ndio unapoona mama mjamzito, hasa kwa kina mama wajawazito, unaweza yani akatoka hapa saa nyingine akifika Mng'ongo hapo mama anajifungua hapo kwa mapolini. Sasa ndio hatujui changamoto hii kama ni changamoto gani, hatuwezi tukaielewa.
Okay, shukrani sana. Bwana, huyu alikuwa ni mzee wetu ambaye yeye anajua story vizuri ya uhuru, miaka 61 uhuru. Tunajivunia kwamba tupo na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anafanya vitu vingi vya maendeleo. Sasa hivi tunazungumzia kwamba kuna miradi mingi ambayo inaendelea, reli za kisasa, barabara za kisasa, mahospitali, mashuleni vile vile, mambo mengi yanaendelea. Kumbuka kwamba tunaenzi juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa yeye kumpa support ya mambo yote ambayo yanaendelea. Je, mzee wangu, una kitu gani cha kuambia wakazi wa Kiwangwa na wakazi wote wa Dar es Salaam, vile vile Pwani, popote ambao wanaitazama hapa Mussa Desgner Online TV?
Naomba tuzidishe tu majuhudi kama sisi wakulima tuendelee kulima tu, kwa vile na mabarabara tunayo, mahospitali yapo, kliniki sijui na nini, kama sio bwana, masoko yako mengi kama hivi ya mananasi. Sisi kama wakulima basi tunaendelea kulima, kwa vile sehemu zipo, basi tutakuwa hatuna matatizo na tunaendelea tu, maisha yanaenda.
Bwana, mwaka unaisha, kumbuka imebaki siku chache zaidi tuufunge mwaka. Kuna kitu gani ambacho mwaka huu labda ulikifanya kiasi cha kwamba kimekupa shavu kidogo mpaka sasa hivi unajihisi kwamba hiki kitu kimeninyanyua katika maisha yangu?
Mama yangu, kama mimi hapa hakuna chochote kilichofanyika mpaka kinipe sababu, bado niko pale pale chini tu. Kwa hiyo sijajua lolote kwanza lipi nifanye mpaka mimi niweze kuinuka hapa.
Sema mwaka huu utaingia uanze hujanunua hata basikeli, hata simu mpya au chochote kipya, hata kumnunulia bibi kijola kipya.
Sijanunua baisikeli wala kijola wala kilemba, hata mtandio sijanunua. Kwa hiyo serikali nisaidie.
Lakini serikali ikusaidia katika utimize malengo yako ya mwaka huu, ufunge vizuri. Lakini bado msimu wa mananasi umeshaanza. Nani mkulima wa mananasi? Na mananasi yako utauza vizuri kutokana na masoko ya hivi yako vizuri. Dar es Salaam ananunua mananasi kwa bei kubwa zaidi, na pale sokoni mananasi sasa hivi yanaanzia kuanzia 500, 1000 na kuendelea juu. Na kumbuka kwamba sasa hivi mvua zimekuwa ni adimu zaidi kiasi kwamba mvua zikinyesha kwa wingi mananasi yanakuwa mpaka shilingi 100, shilingi 50, lakini sasa hivi mvua zimekuwa adimu kiasi kwamba mananasi yako juu zaidi. Na huku kwenu kwa sasa hivi mida sio mirefu kwamba kuna tatizo la ukosefu wa maji sehemu nyingi, watu wanapata tabu sana maji. Na huku Kiwangwa nikipita sehemu nyingi sana naona tatizo la maji limekuwa ni tatizo sana kiasi cha kwamba maji yamekuwa ni machache zaidi, kiasi cha kwamba mvua zimeshakosa kunyesha kiasi cha kwamba sababisha ukame na mambo kama hayo. Je, huku kwenu vipi masuala la maji?
Masuala ya maji ndugu yangu, matatizo ndio hivyo hapo. Ukienda bombani hapo utakuta kina mama hapo bombani hawapo hata mmoja, maji hayatoki hata kidogo hapo, lazima waende kwenye visima vya maji huko waende wakachote. Muda mwingine umeme hapa watu wanabakikiza saa nyingine wiki nzima, kama sio bwana. Lakini kwa vile Tanzania yetu tushazoea sisi, basi sisi tushazoea tu.
Hapana mzee, usilalamike sana kutokana na swala la maji, swala la umeme, kwa sababu huo umeme unatengenezwa kutokana na maji. Kwa hiyo maji yanapokauka kule umeme unakuwa kidogo shida na maji yanakuwa shida. Kwa hiyo sio swala la kuilaumu serikali kwamba maji yamekosekana kwa sababu ya hivi. Kikubwa ni kwamba kuipa support serikali yetu, kuipa msimamo nani, kuipa support ili tuweze kufanikisha mambo mengi ambayo ya msingi. Mussa Desgner Online TV imekupa nafasi ya kuwasalimia japo watu watatu ambao unaweza kuwapa shout kwa miaka 61 ya uhuru. Unaweza kuwasalimia watu watatu.
Asante, nashukuru. Naanza kumsalimia mwanangu Hamisi wa Ramadhani Kogoni, namsalimia Sinaela wa Ramadhani Kogoni, namsalimia Hasani wa Ramadhani Kogoni.
Bwana, shukrani sana. Bwana, niko na mzee wangu hapa napiga naye story. Kumbuka hii ni miaka 61 ya uhuru Tanzania bara. Bwana, tulikuwa tunapiga exclusive tukiwa hapa maeneo ya Kiwangwa Pwani, maeneo ya Van Vela. Bwana, kuna bibi yangu pembeni hapa, naweza nikapiga naye story kidogo na atatambulisha mwenyewe. Shikamoo bibi.
Marahaba.
Samahani kwanza kukustukiza. Unaweza kujitambulisha Watanzania waweze kufahamu?
Na weye
Unaweza kujitambulisha jina lako ili Watanzania wakufahamu. Unaitwa bibi nani?
mie Binti Rajabu na jina langu Rehema Umari Mtawa.
Bibi, utakuwa na historia nzuri ya kufahamu uhuru kwa sababu wewe ni bibi ambaye kidogo umeenda age kidogo. Je, unazungumziaje uhuru? Sasa hivi tuko katika miaka 61 ya uhuru na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, una kitu gani cha kuongea katika masuala ya uhuru kutokana na wewe ni mkongwe zaidi na inawezekana inaonekana wewe ni mmoja wapo wa watu ambao ulichochea uhuru ukatokea hapa Tanzania?
Uongo siutaki mwenzangu, mie mzee wa zamani, sijui lolote la sasa hivi,
Kwa hiyo unapozungumzia uhuru bado uelewi chochote kinachoendelea kuhusu uhuru.
nimekaa tu hulu.
Au kitu gani cha kuambia Tanzania? Kupitia miaka 61 ya uhuru, tuko na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ambaye anafanya mambo mengi zaidi kiasi kwamba amewa inspire wanawake sasa hivi wapo ngazi sawa, tofauti na zamani. Zamani ilikuwa kidogo wanawake wanakuwa watu wa kuchukuliwa kawaida sana, lakini sasa hivi wanawake wamekuwa kipaumbele zaidi katika nyanja mbalimbali, uongozi, mpaka kwenye majumbani wanawake wanakuwa wanaheshimika sasa hivi. Una kitu gani cha kumwambia mama yetu Samia Suluhu Hassan katika hili?
Lakini hata moja sina.
Bwana, hapa Kiwangwa tunasifika sana ulimaji wa mananasi na vile vile ni zao kubwa ambalo linalimwa hapa.
Je, una shamba lolote ambalo unalima mananasi au una kitu gani cha kuambia serikali?
Baada nilivyokuja hapa nilimkuta mwanangu ana mashamba ya mananasi. Baada mwanangu vile kapotea, Mungu kamuitika, bakie sasa kimoja kile kama alivyokueleza, ndio hivyo hivyo tumekaa huko, hatuko wala hatuko, hatuna lolote.
Bwana, shukrani sana. Bwana, huyu alikuwa ni bibi yangu. Bwana, tulikuwa tunafanya exclusive mbalimbali. Bwana, bado tunaendelea na exclusive interview mbalimbali. Na hapo kuna dada alikuwa amekaa chini, bwana anikimbia. Bwana, dada kama anakimbia. Da, watu wananikimbia hivi. Bwana. Bwana Somba, bwana ulikuwa na Mussa Desgner Online TV, ilikuwa live maeneo ya Kiwangwa Pwani, tukuletea update miaka 61 ya uhuru Tanzania bara na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anafanya vizuri zaidi. Zungumzia sasa hivi maendeleo yako mengi, uzungumzia Mbagala sasa hivi inang'aa. Bwana dati, bwana zungumzia ile gari za kisasa ambazo zimetokea huko Ulaya zinakuja hapa zinafanya miundombinu inakuwa vizuri zaidi. Nazungumzia barabara za SGR, zinazungumzia reli ya kisasa. Bwana nazungumzia vitu vingi vya kisasa, mazungumzia mahospitali yamejengwa, vitu vingi vya maendeleo. Miaka 61 uhuru tunajivunia na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaupiga mwingi, ambaye anafanya vizuri. Bwana, nyuma kamera alikuwa na dada yangu mmoja hivi. Bwana ni mke wa mwenyekiti kutokea hapa Kiwangwa. Bwana, shout sana.